Mchungaji Joshua, mimi niko Minembwe, naomba utusaidie Mchungaji Joshua.
Zima mic.
Jana shuleni, nilivyoenda shule, nikafika shule, mwenzangu akaniuliza, Angel, ushapona mguu? Nikamwambia ndio. Umepona? Nikamwambia ndio. Nikaanza kuruka, nikasema nishapona. Akaniambia kabisa, nikasema ndio. Tulipokuwa tumesimama nikakimbia mpaka mlangoni, ile nataka kuvuka kwenda nje, akanicheka, akaniambia du, umepona? Mimi nataka kuvuka hivi mlangoni, mguu tena hautembei. Nilivyofika pale nikaanza kulia, madamu akaja. Baada ya muda hapo hapo nikashikwa tena kifua, huyo huyo mwenzangu akaanza kunicheka. Baadaye nikarudi hivi darasani, madamu akaniuliza, Angel, nyumbani wapo? Sema ndio wapo. Baadaye nikaa na marafiki zangu hao wawili, wakaniambia, Angel, uko unaumwa nini? Nikasema kifua, lakini miguu nashangaa siku hizi nilikuwa shapona, yaani ilikuwaga inanitokea zamani miguu yote inavimba, lakini baadaye miguu ikapona. Lakini juzi huyo rafiki yangu anaanza kuniuliza maneno hayo, nikaanza kuvimba na kifua kipale pale kikanishika, nikaanza kulia, ndo akanileta jana nyumbani. Kwa hiyo toka juma ngapi mimi na mdogo wangu hatujaenda shule. Nikamwambia baba mchungaji siku nyingine, kwamba tukiingiaga hadi darasani mwalimu anaweza kuelezea ubaoni ukamuelewa, lakini muda unakuta ni kichwani hayapo, na una ndoto za kusema nataka nije niwe mtu kama huyu, lakini unakuta kichwani hakuna kitu.
Mdogo wako ni nani?
Baba mchungaji, mimi nakuomba, na babangu anavyonisikiza nisome, naomba unisaidie. Yaani kama kuna mtu anatuchezea kwa wakati mmoja shuleni hatuendi sasa hivi, na wakituona wanaanza kutucheka barabarani. Majirani zetu pale wanafurahi sana kuona sisi hatuendi shule. Mama huyu hapa ana nguvu, ametuambia leo twende kwa mchungaji Joshua. Nikamwambia mchungaji yule aliyekuja, anasema kasema mama tena juzi alivyoambia akasema msiende shule, msiende shule, tunapeleka kwa mchungaji Joshua.
Zidi mic.
Lakini mama hakupata nguvu. Nikamwambia mdogo wangu, akasema mimi kwa mchungaji Joshua sipajui. Jaki mwenyewe akasema mimi sina nguvu. Leo ndo mama akasema leo niwapeleke, ndo tukaamua tuje naye kwa mchungaji Joshua. Mimi niko Minembwe, naomba utusaidie mchungaji Joshua.
Zima mic. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono.
Ndani ya mwili wake na vifungo vyote vya uchawi vikafutike. Na kuanzia leo ninakomesha kila udhaifu ndani ya mwili wake, ndani ya mguu wake. Ninanyofoa kila udhaifu huu, kila udhaifu huu wa kushikilia mwili wake. Kuanzia sasa, chomoka! Ndio, ndio, natawanya, ndio, ndio, natawanya, ndio, natawanya. Ninavyoshuka na mikono ndivyo ninavyoendelea kuuondoa ugonjwa huu na udhaifu huu na udhaifu huu na udhaifu huu na udhaifu huu na kutama Jesus name. Tangu dakika sasa nimeumba uzima ndani yake na asiumwe tena.
Na kichwa chake imepanda akili na ufahamu, akafanyike kuwa kichwa. Nimekuponya kuanzia dakika sasa. Amen.